Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
Mambo vipi mtazamaji wa YouTube channel yetu? Shukrani sana kwa kuendelea kuwa na sisi na karibu tena kwa mara nyingine. Nimekusogezea story ambayo inamuhusu Aslay. Huyu ni msanii wa muziki wa Bongo Flava. Sasa kuna tuhuma ambazo zilikuwa zikitrend sana siku ya jana katika mitandao mbalimbali ya kijamii zikimtuhumu Aslay Isihaka kwamba amempiga mzazi mwenzake. Si yule Test Chocolate ambaye tumekuwa tukimzoea ambaye alikuwa anafahamika, kumbe ana mwanamke mwingine ambaye alizaa naye mtoto mwingine anaitwa Sonia. Kwa hiyo zikawa zina trend video ambazo huyo mwanamke ndugu zake walifanya interview na kituo kimoja cha habari hapa Tanzania, wakawa wanazisambaza zile video kwamba oh, Aslay amempiga mwanamke, angalia hapa, sijui alienda kudai matumizi, nasikia Aslay akamshushia kipigo kweli kweli, tena kipigo cha haswa, yule mwanamke kama vile analia. Kwa hiyo watu mbalimbali wakawa shocked na kusema kwamba da, Aslay mbona anaonekana mpole hivi? Yaani Aslay anaenda kupiga mwanamke hivi, mwanamke anapigwa jamani? Unajua kama tunaelekea katika siku ya wanawake duniani, pia hatupasi kumpiga mwanamke. Kwa nini Aslay anampiga mwanamke? Kwa hiyo watu wengi wakawa wamechachamaa, wakaanza kumwataka Aslay, wengine wenye kumtukana wakaanza kumtukana, wenye kumsema vibaya wakaanza kumsema vibaya. Watu wengine wakasema lakini huyu mwanamke ni wa wapi? Mbona hajulikani? Unajua, kwa sababu watu walikuwa wanajua mzazi mwenzake na Aslay ni Test Chocolate ambao alizaa mtoto wake wa kwanza anaitwa Moza. Wengine wakasema hapana, huyu dada anaitwa Sonia. Huyu Sonia ni mzazi mwenzake na Aslay. Ngoja tufuatilie. Sasa kabla watu hawajafuatilia kujua ilikuwaje Sonia mpaka akapigwa, je, Sonia anaishi wapi? Sasa Aslay mwenyewe akaja kuandika ujumbe fulani ambao umeshangaza watu wengi na kila mmoja akawa anasema kwamba da, sasa kwa nini dunia hii tumekuwa tuna tabia ya hivi, tunakuwa tunafanyana mambo ambayo hayana maana. Aslay alikuja kukanusha taarifa zile, nikasema si mbaya nikuletee taarifa hii na uweze kufahamu kile ambacho kilikuwa kinaendelea. Kupitia ukurasa wake wa Instagram ambao anatumia @AslayIsihaka, yeye aliposti video ya mwanamke ambaye alikuwa akizungumza naye huyo mzazi mwenzake, na ni kweli kumbe ni mzazi mwenzake ambaye anaitwa Sonia. Alikuwa akiongea naye kupitia WhatsApp I think. Kwa hiyo akamrekodi ile sauti namna ambavyo alikuwa akimuuliza, je, Sonia, mimi nimekupiga kweli? Sonia akasema hapana. Kwa yule Sonia kumbe amekanusha, hajapigwa na Aslay. Kwa hiyo kuna Aslay anasema kuna watu ambao wanataka kumharibia maisha yake, wanataka kumharibia kari yake. Tusikilize kile ambacho Aslay alikuwa akimuuliza Sonia, alafu nikusomee ujumbe ambao Aslay aliuandika kupitia Instagram page yake na uweze kufahamu kinachoendelea.
Niulize.
We mtoto wa Kiislamu kabisa, si ndio?
Ndio.
Mimi jana nilikupiga au nilikugusa kukupiga?
Hapana.
Nikuulize kitu chengine,
Unarekodi?
sikurekodi wala nini? Yaani nakupigia hapa kwa sababu nimesikia interview sasa hivi ndo nakuuliza.
Kama ambavyo umesikiliza, hivyo ndivyo ambavyo Aslay alikuwa akimuuliza Sonia, na baada ya kuposti audio hiyo aliambatanisha na ujumbe alioandika hivi: nimesikitishwa sana na vitendo vya kupangwa vyenye nia mbaya dhidi yangu vinavyoendelea. Inasikitisha zaidi online media inapojiingiza kwenye michezo michafu ya hovyo kwa faida nisizozijua. Yaweza kuwa wamepewa pesa au wana sababu zao nyingine. Akawatag pale Global Online, akasema Global Online wamenikosea sana. Sijui mtu anayeheshimika kama Eric Shigongo anawezaje kuajiri watu wasio na weledi wakaenda kushiriki kwenye habari za uzushi namna hii, tena za kupangwa. Jioni ya leo wamesambazwa video ya kupikwa ikidai kwamba eti mimi nimempiga mzazi mwenzangu Sonia. Ni habari ya kizushi mno. Sijamgusa kwa namna yoyote ile. Ninachokifahamu, kuna watu walifika nyumbani kwangu na kuanza kufanya fujo kwa sababu zao. Pengine ilikuwa ni kunilazimisha kufanya vitendo vya ajabu kwa hasira, wakimtumia Sonia na kumshawishi aseme uongo. Nashukuru Mungu sikufanya kitu chochote kile kibaya. Nilimpigia Sonia kuuliza nini kimetokea, mwenyewe anashangaa, japo anakiri wapo watu wanaomshawishi kuongea uongo mwingi kuchafua jina langu. Sitaongea mengi, najua ukweli utajulikana tu. Kinachosikitisha sana kwangu na kwetu kama jamii ni jinsi ambavyo vyombo vya habari vinavyoweza kutumika kusambaza uongo, chuki na kuharibu majina ya watu na biashara zao. Walioko nyuma ya mchezo huu mchafu tunawafahamu na wao wananifahamu. Wakati utawaumbua na Mungu pekee ndiye shahidi wa kweli. Asanteni. Ulikuwa ni ujumbe wa Aslay Isihaka baada ya kuweza kupostiwa kwamba amempiga mzazi mwenzake. Kiukweli ni story ambayo ilienda viral sana, kila mmoja akawa anaiposti na kuambia zile peji za baadhi ya watu, tunasemaga peji za wambea kule Instagram.
Zikawa zinaripoti taarifa ya Aslay amepiga mwanamke, Aslay hafai, mwanaume gani unapiga mwanamke? Aisee, wameongea maneno mengi sana. Kila mmoja akawa anajaribu kuweza kutengeneza stori zake huko katika mitandao, na hata baadhi ya blogger, baadhi ya YouTuber kama Aslay anavyosema, zikawa zimeanza kusema oh, wakaanza kutengeneza story sasa, Aslay amepiga mwanamke sijui na nini. Wengine wakaenda mbali wakaanza kumringanisha yule mwanamke na Tessy Chocolate kwamba kama wanalingana, nani mkali sijui nini na nini, vitu kaa hizo. Lakini turejee katika ujumbe wa Aslay, ni kwamba yeye anakiri, anasema hajampiga mwanamke wake, na ni kweli ni mzazi mwenzake Sonia, na anasema alipompigia Sonia kumuuliza, je, mimi ni kweli nimekupiga? Na ndo ametokea hiyo sauti hapo. Sonia akasema hapana, na Sonia akawa anamuuliza unanirekodi, kutaka kujua nini kinaendelea. Aslay akamwambia hapana, lakini niambie ukweli. Kwa hiyo inavyoonekana, kwa mujibu wa Aslay, kuna watu ambao wapo nyuma ya sakata hili. Hawa watu wao wameamua kumchafua Aslay kwa namna moja ama nyingine kupitia mitandao. Kwa hiyo wameamua kwenda kumfuata Sonia, kwenda nyumbani kwa Aslay, kutoka Aslay ionekana amempiga Sonia, amemnyima matumizi, alafu wakarekodi kabisa video zao, alafu mwisho siku wakaita na chombo cha habari. Sina hakika na hilo kama ni kweli chombo cha habari kimeitwa kuja kutaka kumchafua Aslay au kimelipwa pesa, kama vile Aslay amekuwa akijiuliza, anasema yeye mwenyewe anashindwa kuelewa wana nia gani. Je, chombo cha habari kimelipwa pesa? Ni kweli? Yani kwa sababu ni kitu ambacho hakijatokea, hakina ukweli. Kwa hiyo Aslay amebakia dilema. So na kwa upande wangu mimi ni kama mimi pia nimebakia njia panda pia kutaka kujua kwamba mkweli ni nani, lakini Aslay amekanusha, anasema hajampiga huyo mwanamke, hajampiga, na amempigia simu kumuuliza Sonia, nimekupiga? Sonia anasema hapana. Pale nyumbani katika ile video clip ambayo imekuwa ikionekana, alionekana mama mmoja hivyo akawa anasema kwamba ni ndugu yake na Sonia, sijui ni mama mlezi, akawa anazungumza mambo mengi sana. Sasa unajiuliza, mpaka mama unaweza ukaingia katika mtego ili kuweza kumchafua mzazi mwenzake na mtoto wako, hata kama ni mama mlezi, hata kama ni shangazi, hata kama ni mama wa kutungwa. Hii kitu inakuwa ni kitu fulani ambayo kama vile inaumiza na kushangaza sana, kwa sababu unajua Aslay ni mtu ambaye ana jina lake. Aslay ni mtu ambaye amefanya vizuri, ana alama kubwa sana katika muziki wa Bongo Flava. Amekuwa inspired na vijana wengi sana ambao wanatamani kufika alipofika yeye. Amekuwa akifanya kazi nzuri. Tunasema kwamba ni mfano wa kuigwa katika vijana ambao wanafanya muziki wa Bongo Flava. Sasa linapokuja swala kama hili la kusema kwamba amempiga mwanamke wake, mzazi mwenzake, na issue inaenda viral sana hivyo kwenye mitandao na nini, kweli unakuwa ni kumchafua mtu. Lakini je, Aslay, hivi mzazi mwenzako anaweza kukubali kukutungia story kweli? Mimi hapa kama mnanichanganya. Unajua mtu kama vile anakuchanganya. Sasa huyo mzazi mwenzake na Aslay, kama ni kweli alitumika katika hili, alikuwa anamtaka nini baba wa mtoto wake? Mkinyimwa matumizi mwanze kulalamika. Unajua issue imesambaa sana katika mitandao. Ukizingatia tunaelekea siku ya mwanamke duniani, itakuwa ni tarehe 8 mwezi wa 3, itakuwa ni siku ya Jumapili. Sasa ukitazama hii alafu unakuja kukuta kuna unyanyasaji wa mwanamke unaendelea, inakuwa inaumiza sana. Kwa hiyo moja kwa moja lazima ilichukuliwa. Kuna watu wengine walikuwa wameshaishupalia, wanasema lazima tuende katika vyombo husika, Aslay achukuliwe hatua. Unampigaje mwanamke? Sijui nini na nini, kwanza unamnyanyasa, humpi matumizi. Maneno yamekuwa mengi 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 sana. Ila kwa upande wa Aslay, yeye amekanusha, amesema hajampiga, na tumesikia sauti ya Sonia akiulizwa, Sonia nimekupiga? Amesema hapana. Watu wengine wakawa wanajiuliza huyu Sonia ni wa wapi? Yaani amedate na Aslay hatumjui. Wengine wakasema hapana, huyu ndo chanzo cha Aslay na Tessy Chocolate kuachana. Kwa hiyo yale maneno ya kwamba Tess na Aslay waliachana kwa sababu Aslay alimsaliti Tess, alikuwa anatembea na mwanamke mwingine. Kwa hiyo inaonekana ndo huyu Sonia na wamepata mtoto, wana mtoto pia. Kwa hiyo tukawa nasema kwamba aha, kumbe ndo huyu Sonia aliyeachana na nani na aliyefanya Tess na Aslay wakaachana. Lakini wengine wakaenda mbali zaidi kutaka kumjua Sonia, wakaja kufukua makaburi yake. Kumbe huyu Sonia alikuwa ni mwanamke wa muda mrefu sana wa Bob Junior. Bob Junior ni producer, lakini pia ni mwimbaji wa muziki wa Bongo Flava. Ndiye producer ambaye alitengeneza ngoma za kwanza za Diamond Platnumz kama ngoma Kamwambie ambayo ilimtambulisha Diamond Platnumz katika muziki huu wa Bongo Flava. Kwa hiyo bwana, kumbe huyu Sonia bwana aliwahi kuwa mwanamke wa Bob Junior na ameishi muda mrefu sana kinyumba na Bob Junior. Ni vile tu alikuja kuachana na Bob Junior, akaja kuwa na mahusiano na Aslay na hatimaye akapata mtoto. Kwa mujibu wa watu ambao wanamfahamu Sonia, wakaweza kutupenyezea hizo habari kwamba wewe umjui Sonia wa Bob Junior huyu? Mbona Bob Junior alikuwa anamposti katika mitandao? Aslay naye sijui ilikuwaje? Watu wanasema oh, si unajua naye Aslay tena amezoea kupenda vikubwa. Kuna kipindi fulani zile trend stories za Aslay kwamba ana date na Dida Shaibu, Dida wa Mashamsham kutoka pale Wasafi, watu wakasema bwana, yani Aslay akadate na Dida, na zilisambaa sana kiukweli, Aslay na date na Dida, lakini Dida hakuwahi kuthibitisha wala Aslay mwenyewe hakuna sehemu ambapo aliwahi kuandika kwamba ni kweli nimedate na Dida. Kama ambavyo unajua maneno ya watu, watu lazima waongee, si unajua eh? Kama ambavyo issue hii imetokea, watu wameongea sana sana sana, lakini kwa upande wa Aslay ameweza kukanusha, amesema hapana, yeye kwa upande wake hajaweza kumpiga mzazi mwenzake, hajafanya kitu kama hicho. Huyo ambaye amepigwa anajua yeye ni nani, lakini hamjui yeye ni nani, na anasema hawa watu ambao wanafanya hivi anawafahamu na wao wanamfahamu, ni watu ambao wanania ovu kutaka kumchafua Aslay. Kwa hiyo amesema amechukia kabisa, amechukizwa na hicho kitendo, analaani kabisa kitendo hicho kwa watu ambao wameweza kumchafua, lakini pia amepeleka lawama zake katika media ambayo imeweza kuripoti hiyo habari na kusema kwamba sijui amelipwa, sijui imekuaje. Amechukia sana, na kiukweli nikasema si mbaya nikujuze katika story hii, unaweza kaa na maoni yako kwa namna moja ama nyingine, ukatuambia kwa upande wako una lipi la kusema katika issue ya Aslay. Kama ulikutana nayo ukatazama zile video, unaweza ukaja hapa ukatukomentia kwa namna moja ama nyingine, kwa sababu watu wengi wameiona issue na issue imeenda viral sana kwenye mitandao, imesambaa huko, kila mtu alikuwa anaisambaza. Jamani, he, Aslay unapiga mwanamke, mwanaume gani sasa hivi anapiga mwanamke? Mwanamke anapigwa na kanga, mwanamke anapigwa na madola, unampigaje mwanamke ngumi? Watu walikuwa wanasema hivyo. Haya bwana, mimi naitwa Fatma, nikutakie siku njema, kwa heri.
Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.